Ndugu waandishi wa habari, sisi watumishi wa Lutheran Junior Seminary Morogoro tumelazimika kuwaita hapa siku ya leo ili mtusaidie kufikisha malalamiko yetu ya muda mrefu kama ifuatavyo. Lalamiko la kwanza, madai na stahiki za watumishi wa Lutheran Junior Seminary Morogoro ambayo ni mishahara ya miezi 16, mwaka mmoja na miezi 4, posho ya miezi 75 ambayo ni zaidi ya miaka 6. Namba tatu, gratuity zaidi ya mbili. Namba nne, arrears ya 2015. Namba tano, nauli ya likizo. Namba sita, NSSF ambazo hazijalipwa tangu 2017. Na namba saba, madai mengine ya ndani ya shule. Hilo ni lalamiko namba moja. Lalamiko namba mbili, kupunguzwa kazi bila kufuata taratibu za kiutumishi ambazo ni moja, kupunguzwa kazi bila kulipwa stahiki za watumishi. Namba moja hiyo. Namba mbili, kutakiwa kukabidhi kila kitu ndani ya wiki moja ambayo ni ofisi na nyumba. Hilo ni lalamiko namba mbili. Lalamiko namba tatu, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ambaye ni mmiliki wa shule kukaidi makubaliano walioahidi tarehe 14 mwezi wa 4 2021 mbele ya viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro kwamba kufikia tarehe 30 Juni 2021 watakuwa wamelipa stahiki zote za watumishi. Hawakufanya hivyo. Hivyo basi tunaomba serikali kupitia vyombo vya habari itusaidie kupata haki zetu kama Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan anavyoelekeza.